Ambapo sasa tunaangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Habari Leo, lina habari kubwa inayosema ni wiki ngumu watiania CCM, waliochukua fomu sasa wafikia 42, Membe wa Tanzania wasikubali kutishwa, Makamba CCM iteue mgombea anayekubalika. Na habari nyingine inasema wahamiaji haramu 50 wazuiwa kujiandikisha. JK awapa wosia viongozi wa dini. Na habari nyingine anasema mageuzi CCM, CCM inajipanga kufanya mageuzi ambayo yataifanya neki yake kuwa na nguvu kusimamia serikali yake. Na tukiangalia gazeti la Jambo Leo limebeba habari kubwa inayosema siku 4 za jasho CCM ni za vikao vya kuamua nani kuwa mgombea urais, idadi ya wagombea yavunja rekodi, mkurugenzi amsweka Lupango mtendaji kata. Na habari nyingine inasema Lipumba aipasha CCM, asema wananchi hawatakubali goli la mkono. Utafiti wa mng'arisha Mwigulu urais 2015, Ngeleja wana CCM ni pimeni wenyewe. Katika gazeti la Mtanzania limebeba habari kubwa inayosema Lowassa sina kisasi na mtu, mashekh wa Bagamoyo waliomfuata Dodoma kumshawishi agombee urais wajitokeza tena. Habari nyingine inasema wawili wauawa kwa mapanga vita ya wananchi Mkuranga, wakesha kituoni siku 3 wakisubiri BVR. Pinda ataka wagombea wenzake wakubali matokeo. Na katika gazeti la Nipashe, Lowassa awaburuza wenzake urais CCM ni matokeo ya utafiti kwenye wilaya 20. Afunika katika hotuba elimu ajira. Membe amfuatia Pinda ang'ara kilimo. Mkapa Mwinyi kupasua kichwa wiki hii. Na habari nyingine inasema Ukawa wawasha moto wa BVR da. Katika gazeti la Tanzania Daima, Chadema katika mtihani mgumu. Na habari nyingine inasema upepo mbaya urais CCM, utafiti wa mbeba Mwigulu, Pinda atambika kaburi la Nyerere, na wakimbia mashamba wakihofu ugaidi. Membe niko tayari kwa uamuzi mgumu, Nyambui apaa Brunei. Na katika gazeti la Uhuru, Kinana afunga kazi, atangaza mabadiliko makubwa serikalini, wanaonunua uongozi CCM kudhibitiwa. Na habari nyingine anasema mbio za urais 2015, mkulima alia kukosa pesa, wadhamini wa mtosa. Mwigulu ang'ara utafiti wa Tedro, baadhi wadai hakuna mgombea msafi. JK kuzindua maonyesho Sabasaba. Na habari nyingine anasema Cheo awafunda watangazania CCM. Gazeti la Raia Tanzania, Kikwete adokeza ya kanisa Katoliki, asema dola na kanisa ni taasisi zilizowahi kupita kwenye mawimbi, asisitiza rais mpya atakuza uhusiano mwema, amsifu Papa Francis. Habari nyingine anasema Mkapa asema tuheshimiane, Membe hatishwi mtu, Zito awakaribisha Januari, Mwigulu ACT. Gazeti la Majira lenyewe lina habari kubwa, anasema walimu wabakwa kuteswa kishirikina, wazungumzia matukio wanaofanyiwa usiku, mbunge wao aondoka Dodoma kurudi jimboni, DC mkurugenzi wasikitishwa msako wa anza. Hoja za Lipumba za tikisa Mwanza, uraisi wafikia 42, Sonoko ajitosa. Silipi kisasi Kikwete rafiki yangu asema Lowassa. Ukiondoa Monduli, Bagamoyo ni nyumbani kwake. Membe CCM kina msimamo, asema hakuna wa kukitisha. Gazeti la Zanzibar Leo, Dr. Shein wazee Zanzibar kupata pensheni kila mwezi. Na habari nyingine anasema dola kuathiri uwezo wa kibajeti wa serikali. Nikikatwa sitanuna asema Pinda. JK naiacha nchi yenye amani. Vitimbi vya upinzani viongeze ari CCM kuwatumikia wananchi. Katika gazeti la East African Business Week lina habari kubwa inayosema hali nzuri ya kuza uwezo wa mabenki. Na habari nyingine inasema Rais Kikwete awakaribisha Wahindi kuwekeza nchini, na Uganda yasaka mkopo wa China kwa ajili ya upanuzi wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Entebbe. Tanzania kuingiza dola milioni 110 Kutokana na chuma. Na katika gazeti hilo hilo la East African Business Week, katika ukurasa wake wa nyuma, habari kubwa anasema Zanzibar yajipanga kuweka kamera 300 kwa ajili ya kudhibiti uhalifu. Na habari nyingine inasema uchangiaji wa sekta ya kilimo katika pato la taifa Rwanda washuka. Katika gazeti la The African lenyewe lina habari kubwa inayosema China mkandarasi mkubwa nchini Tanzania. Da yapata ufadhili wa dola milioni 100 kwa ajili ya kukuza uwazi na utawala bora. Gazeti la Daily News habari yake kubwa inasema viongozi wa dini watakiwa kuendeleza amani. Viongozi wala rushwa wanaweza kutumia vibaya rasilimali, watahadharisha wabunge. Tanzania yahamasishwa kuongeza jitihada katika kudhibiti maradhi. Katika gazeti la The Guardian lenyewe lina habari kubwa inayosema waangalizi wa uchaguzi kuanza uangalizi mapema zaidi. Wabunge kujadili miswada mitatu muhimu leo, na Wakenya watatu wakamatwa na polisi kwa kuingia nchini kinyume na taratibu na kujiandikisha mara mbili katika daftari la wapiga kura.